Unataka kuchukua hatua ya maisha yako, hutaki tena kuendelea kugambo, manake wanawake wanagambo, wanacheza kamari. Hayo maisha ya kwenda kurukia wanaume ambayo tumelelewa nayo sana yamewaumiza wengi sana. Huo ndio ukweli. Lakini mimi nawaambia ni kujifunza, manake ulivyoambiwa bwana usirukie wanaume kabla hujajipanga kimaisha, lakini ukaona kama hawa hawajui wanachokisema. Umeenda kurukia wanaume, umepata mimba, umezalishwa, umetelekezwa, sasa huna pa kujishika. Sasa nguvu zako ndio mtaji wako ambao Mungu alikupa, manake ungejipanga kabla hujaingia kwenye mahusiano, ingekurahisishia changamoto yote inayotokea, we unaweza kuihandle. Hata mimi nilijipanga kwanza nilipokuja uzaa watoto wangu, yaliyotokea hayakuniteteresha kwamba nikashindwa kuendelea kutoa huduma kwa watoto. Lakini kuna wanawake wanatamani mpaka kuwauza watoto wao, anakwambia mimi nitafutie mtu wa kuadapt mtoto wangu. Hiyo yote nini? Kwa sababu ya umaskini na uwezo. Hakuna mwanamke ambaye anataka kumtoa mtoto wake, hayupo. Lakini umaskini unapokuwa umekuelemea, ndio hapo unapoanza kupata hayo mawazo ya kusema nataka mtu aadapt mtoto wangu. Kwa hiyo sasa unaweza ukajifunza baada ya makosa. Makosa ni mwalimu mzuri sana. Mi mambo mengi ninayowafundisha ni mambo ambayo nimejifunza kwa kukosea, ya, na mengine nimejifunza kwa wanawake wengine, right? Kwa hiyo ndio hivyo. Ninapowaambia habari za talaka, mimi nawaambia na talaka mbili. Sasa hivi niko kwenye ndoa ya tatu. Hakuna mwanamke ambaye anataka kuolewa mara mbili mara tatu, lakini unapokutana na changamoto huwezi kubakia tu pale ukaendelea kuumia kwa ajili ya ujinga wa mtu mwingine eti kwa sababu ulifanya makosa. Hapana. Na wakati mwingine hayo makosa hujafanya. Hivi unapoolewa na mtu ambaye anahangaika na wanawake 800,000 huko, wewe unakaa hapo wa kazi gani? Yaani ukae tu kwa sababu kuna karatasi inawashikilia? Hapana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wanawake tunakumbana nayo, lakini tunapokuwa katika hali ya umaskini tunalazimika kuvumilia mambo ya kijinga ambayo tungeweza kuondokana nayo kama tungelikuwa tumejijenga kiuchumi. Na hapo ndio nguvu zangu zilipo sasa hivi, kuambia wanawake jijenge kiuchumi. Jijenge kiuchumi, hautakubaliana na upumbavu, ujinga ujinga ambao utakutana nao. Wengi wanakubali kwa sababu hawana namna, hawana namna, wako ni tegemezi, anafanyaje? Na anaona aibu kwenda kuanza maisha upya. Wenye uthubutu, wenye ujasiri ndio wanakuja wanaanza maisha upya na maisha kweli yanaenda. Lakini yule ambaye anataka aonekane, aonekane kwenye mitandao yuko vizuri, yuko kwenye ndoa labda, nini, kumbe anakufa na tai shingoni. Mimi kazi yangu ni kuambia jamani, makosa yapo, yanafanyika, unaweza ukarekebisha ukaanza upya na maisha yako yakawa sawa. Kitu muhimu kikubwa ambacho cha kuzingatia, mtaji wako ni nguvu zako. Hata siku moja usimtegemee mwanadamu kwa asilimia zote. Biblia inasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Umepata mume anahudumia familia, well and good, lakini wewe usijibweteke kwamba eti huyo ndo kama Mungu wako. Hujui ya kesho. Kesho atakugeukia, atakubadilikia, au hata atafariki. Utaishije? Jijenge, jijenge mwanamke, jijenge, amkeni. Mimi kazi yangu ni kuwaamsha wanawake kutoka kwenye huo usingizi wa utegemezi na wa mila na tamaduni kandamizi. Mila zetu zimetujenga kwenye ukandamizaji zaidi kuliko kutuimarisha katika kujisimamia na kuchagua maisha ambayo yanatupa amani na furaha. Tunaishi maisha kwa ajili ya kufurahisha dunia? No, lazima tuishi maisha ya kujifurahisha. Anayekuja kwenye maisha yetu aje kwa ajili ya kuendelea na ile furaha na sio kuja kutubadilisha kabisa. Oh, usifanye hiki, sijui toa hii, toa kile, toa kucha, toa nini. Hizi zinakuhusu nini jamani? Kwa hiyo jifunze kuishi wewe, kujipa furaha wewe. Ili uweze kujipa furaha wewe na kuishi wewe, my friend, lazima uwe kiuchumi uko vizuri. Uwe hauna umuombi mtu hela ya kula, utegemei sijui chai ya asubuhi nani akupe, sijui chakula cha mchana sijui nani. Unajua kabisa nina mtaji ambao Mungu amenipa, uhai, nguvu, akili. Utakuwa na confidence hata kama unapata mshahara kidogo, lakini unajua huu ni wa kwangu, nimepata kwa nguvu zangu. Confidence utakuwa nayo na utaishi maisha unayoyapenda, utaishi maisha unayoyataka. Hutajali nani anasema nini, kwa sababu it's not about wao, it is about you. Usibadilike, usiwe photocopy kwa sababu ya watu wanaongea hiki wanaongea hiki. Sasa wengi mnajali sana watu wanasema nini, kwa sababu wewe mwenyewe hujiwezi, na hujiwezi kwa ujinga wako, kwa sababu umeshindwa kujua kwamba Mungu alishakupa mtaji, mtaji wa akili na nguvu na uzima ambavyo binadamu hawezi kukupa. Hawezi, hakuna binadamu hawezi kukupa afya yako, hayupo. Sasa kama una afya, Una nguvu na akili. Why? Why unaishi kinyonge? Kwa nini? Kwa sababu ya ubisho wa kijingajinga huo wa kudharau baadhi ya kazi ambazo zingeweza kukutoa wewe, unaona kama kazi gani? Matokeo yake unatumika nyuma, mbele, kulia, kushoto, unaingiliwa kila kona. Kila kona. Wanawake sasa hivi wamekuwa yani cheap cheap cheap, unaingiliwa kinyume na maumbile. Wewe unaona hayo ni maisha. Una wanaume na ni chungu mzima kwa sababu wanakuwezesha. Hayo ni maisha namna gani? Mwili tumepewa kama hekalu, ulitunze, eh? Usilifanye kama kompyuta ambayo inaingizwa flash zenye virus. Kila flash ikija inachomekwa kwenye kompyuta na inakuwa na mavirus. Ndio hiyo, kama unakubali tu kuingiliwa ingiliwa ovyo kwa ajili ya kupata chakula, wakati una akili, una nguvu, unaweza kufanya kazi ukapata hela. Are you serious? So mimi kazi yangu ni kuwaamsha na kuwarudisha kwenye ile thamani ambayo Mungu ametupa sisi kama wanawake. Tumia nguvu yako, tumia akili zako, fanya kazi, right? Jiheshimu, tunza mwili wako, utajisikia una thamani. Lakini ukijiachia, kila mtu ana maisha yake ambayo anataka kuyaishi. Lakini kwa kuwa mimi kazi yangu Mungu alionipa, wito wangu ni kuwapa wanawake nguvu na thamani yao ambayo walikuwa nayo, na wako wengi waliobadilika kupitia harakati zangu. Nitafanya. Anaisikia asikie, asiyesikia pia it is okay.
Twende 50-50.